Hongereni.
Poa, asante.
Mmefanikiwa kufuzu fainali mara baada ya takribani misimu mitatu hivi kukosa fainali ya CRDB. Una furaha kiasi gani, lakini pia mchezo ulikuwa wa namna gani?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kushinda mechi ya leo na tumeshinda kwa kishindo kama ambavyo tulimpiga mara mwisho nusu fainali tulimfunga Yanga goli 4 na safari hii tumempiga Coast na yeye goli 4. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha, tunaenda fainali na tunaitamani fainali na tunatamani kombe. Kwa kweli kwa msimu huu sisi tunatamani makombe yote. Kwa hiyo kushinda leo kwetu ni furaha na fainali tumeipata. Kwa hiyo tunatarajia kuwa I mean kwamba kwenda kucheza vizuri kwenye fainali na kuchukua kombe la CRDB.
Ilikuwa mechi ngumu kiasi gani? Coastal hawajawahi kuwa wapinzani wepesi pale mnapokutana nao.
Coast kwetu sisi huwa ni wagumu wakiwa kwenye uwanja wa Mkwakwani, lakini nakumbuka kuna wakati tulicheza na Coast kwenye uwanja huu tuliwahi kuwafunga goli 7-0. Kwa hiyo na leo baada ya kuwaona hapa mimi nilijua kwamba mechi yetu ni rahisi kwa sababu hawana nguvu ya kutusumbua wakiwa nje ya mkoa wao. Kwa hiyo kwangu mimi mechi ya leo imekuwa ni sio mechi ngumu sana, sikutarajia ugumu wowote kutokana na Coast ninavyowajua wakiwa I mean nje ya Tanga au sometime wakiwa Dar es Salaam, lakini kwa Arusha hapa huwa hawatuwezi hata kidogo na huwa tunawapiga vibaya mno. Kwa hiyo kuwafunga goli 4 ni halali na tunatarajia kuona kwamba tutashinda magoli mengi leo.
Goli gani lilikuwa surprise kwako mchezaji?
Of course goli ambalo nimelipenda ni goli la kwanza ambalo la Libasse Gueye kwa sababu ndo goli ambalo limefungua dimba. Kwa hiyo kwangu mimi lile ndo goli ambalo limenisurprise, limekuwa goli zuri. Lakini pia goli la penati lilikuwa goli zuri zaidi, ilikuwa penati moja matata. Yaani haina mambo mengi lakini mtu kaondoka, imepigwa kiwepesi sana ukiangalia rahisi, lakini ndo ilikuwa kati ya magoli manne, hayo ndo magoli yangu bora.
Azam na Young Africans kesho, nani aje hapo?
Mimi yoyote namtaka, lakini sana sana namtaka Yanga. Yanga ndo namtamani zaidi kwa sababu bado tuna hamu naye.
Kwa nini?
Tuna hamu naye kwamba Zanzibar tulikosa ushindi, tuna hamu naye kwamba tulipata naye draw pale Meja Isamuhyo, lakini tunataka tena tuje tufanye jambo kwenye fainali, tunataka tuchukue kombe jingine mbele yao. Kwa hiyo mimi nawatamani Yanga zaidi kuliko Azam.
Shukrani sana.
Asante sana.